Unakuta mtu inabidi awe mganga, awe mtabibu kabisa. Ukiangalia dalili zote, yeye inabidi ashike mikoba hizo ya babu yake au mikoba ya familia au mikoba yoyote, awe afanye kazi ya utabibu. Na si dhambi kufanya kazi ya uganga, kwa sababu watu huumwa kila siku, na sio kila anayeumwa anaponea hospitali. Pana shida nyingine, ukienda hospitali kwenyewe anakuambia bwana wewe, kajaribu nenda kwa mganga wa kienyeji. Sisi tunaona unapeleka mgonjwa hospitali, madaktari wanachemka, wanasema si hatujui kuona ugonjwa kama huu, mbona hatuelewi, nenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa unakuta mtu inabidi awe mganga, lakini yeye kutoka ajielewe yale miaka 18 au toka baligh anafanya kazi Dar es Salaam au yuko Nairobi au yuko Mombasa au yuko Kigali au yupo Oman anafanya kazi, au Saudia, Yemen, Qatar, Dubai anafanya kazi. Kuna mwingine inabidi alisi uganga Kigoma huko au wapi huko kwao, utakuta yupo Dar es Salaam anafanya kazi ya bodaboda, anaendesha bodaboda mpaka anakuwa na miaka 20, 30, lakini aendelee huyo. Atakuwa yuko Oman analipwa mamilioni ya pesa au yuko nje analipwa mamilioni, lakini cha kushangaza hana anachomiliki cha maana. Afadhali mtu alikuwa yuko hapa tu Afrika anafanya kazi za ovyo, lakini kajiendeleza. Atakuwa yuko Oman anafanya kazi au yuko Dar es Salaam au yuko mkoa wote ambao una population ya kutafuta pesa, hata godoro zuri hana, hata kitanda kizuri hana, au ana nyumba mwaka wa 10 hata kuishi haijaishi, lakini yani kazi anafanya anateseka sana. Huyu mtu utamuona anafanya hizo kazi. Baadaye anakuja kushtuka mtu huyu ameshafika miaka 40, 45. Ndo anakuja kushtuka, mbona siendelei, mbona siolewi, au mbona sioi, au mbona kadha, mbona naumwa, mbona nafilisika. Anatembea tembea wanamwambia jaji, na sio wanamwambia waganga, wanamkumbusha, bwana wewe si wewe unaambiwa jaji anakusumbua? Anasema lakini kweli huyu ana miaka 55 na miaka 40 ndo anaanza kuifuatilia jadi, ndo anaenda kulisi huo uganga. Hivi unatarajia huyu ni atakuwa mganga kweli kamili? Kwa sababu ishu mfumo mzuri ili wewe uweze kutibia vizuri, lazima wewe unafahamu ismu ya mjua kila kitu kina mfumo wake. Sasa mfumo wa tiba ni mfumo wa viumbe. Kuna viumbe special ambao wewe wanakusaidia, wanakupa sapota katika hayo matibabu yako. Hasa sasa mbwa mzuri, ili uweze kumtumia vizuri mbwa vizuri, umlee tangia akiwa mdogo, au ukae naye muda mrefu kabla hujaenda naye vitani au hujaenda naye mawindoni, ukae naye hata miaka 2 au ukae naye hata miezi 6, ukae naye hata miezi 2. Utakapoanza kutana naye mawindoni utakuwa umemjua jina, utafahamu hapa akachukia huyu mbwa, hapa nikitaka aongeze mwendo nifanyeje. Wewe unaweza kutibia leo, ulikuwa una kazi ya uzoefu ya kuendesha boda au unafanya kazi za ndani, kuosha vyombo vya Waarabu, au ulikuwa wewe unafanya kazi bandarini, unafanya kazi stendi, unafanya kazi hotelini. Leo tu unakurupuka unaanza kutibia, anakuja mtu na shida yake anakuja kukushtakia. Hata wewe mwenyewe ujifahamu, ismu ya hao majini wako wanakusaidia, ismu ya uganga wako huijui, hiyo ismu ya hao viumbe wako, hao mameneja wako wanaokumanage, masponsor, huijui vizuri. Hasa hapo mtu anataka kutafuta kiki, anauza shamba au anachukua pesa, anakodi chumba au anachukua nyumba, anajaza matunguli, anajaza mapitambaa meupe, anajaza mapitambaa meusi, fulu fujo, fujo, fulu fujo, fujoni yani. Yuwajaze hiyo vitu. Anakaa, he, he, he. Atakuja mtu anasumbuliwa, huyo mtu anakuja na falme kubwa za marohani, anakuja umtibie wewe, wewe mwenyewe ujifahamu, utamtibia huyo mtu. Unafikiria majini ni washenzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ampe ufalme mtu jahil. Majini wewe chukua angalia, sema huyu mpumbavu, jahili huyu, huwashtui wala huwakuni popote. Ndio utakuta watu wasema yule tapeli. Si tapeli, isipokuwa alishindwa kuamka mapema, alishindwa kujifahamu, amekuja kujifahamu jioni. Jioni. Kwa hiyo sasa especially na mtu ambaye amekuwa mtabibu tangia mtoto mdogo miaka 20, 22, 21, 18, huyu atafahamu kadri siku inavyozidi kupambazuka, anazidi kuwa madhubuti.
Jiddan, anazidi kuwa kawiyu, anazidi kuwa jaid, anazidi kuwa madhubuti mpya, anazidi kuwa quality, kwa sababu atasoma ismu za, kwa sababu yeye ana shughuli nyingine atafanya, atasoma ismu za wale viumbe, atafahamu mimi nini kinachonipa nguvu, lakini pia kitu gani ambacho mimi kinanizoofisha atakifahamu. Lakini si hivyo, pana wengine anamuona baba yake mganga au babu yake mganga, anamuona na taarifa amepewa, bwana wewe uganga huu utaulisi wewe, lakini yupo mjini, alishindwa kukaa na baba yake, alishindwa kukaa na babu yake, akajifunza haya masala, akajifunza hayo majambo, yakampatia fawaida, yakamnyanyua. Yuko mjini anafanya kazi ya kujenga nyumba. Siku babu yake kafa, anapotezea, vikianza kumchachafya, vinambana, vinamchoma, nitaka kuwa mganga, mimi sasa nishakuwa mganga. Nyinyi watu msifanye mchezo nyinyi na hizi kazi, msifanye mchezo kabisa ya. Hasa hatuwakatishi tamaa kwamba msifanye uganga ya, lakini chujeni, mchuje, uchuje kwamba mimi nitakuwa nawasaidia watu wenye mimi nakumbuka mwaka 2000 na ngapi, 2018, 2019 mwanzoni nilianza fundisha madrasa, lakini wakaja wakawa wanakuja watu ambao wamenipita hata mimi kusoma elimu ya dini, ikawa nikaweka limit kwa binda wafundisha kuanzia juzu ya kwanza mpaka juzu mfano ya 5. Ukija ambao uko juu ya juzu ya 5 mimi sitakufundisha kwa sababu huko mimi nahangaika mwenye kusoma. Kwa sababu mmoja bado naendelea kusoma, nimeweka limit. Wewe mganga, akija mtu wewe ndo hapa ndo umefika, karibu sana. Akija mtu achikuelezea shida za biashara, hapa ndo umefika. Akija mtu achikuelezea juu nataka utajiri, hapa ndo umefika. Akija mtu achikuelezea bana mimi nataka marwani, hapa ndo umefika. Ya akhi, mambo ya kufungua falme yanahitaji ujuzi mkubwa. Kwa hiyo la kwanza ni kujifahamu mwenyewe. Mimi nikishajijua mimi, nikipigwa ngumi ya mgongo na kufa, basi naweza nikapambana vizuri sana kupita hata ambavyo nikijua madhaifu ya yule ambaye napigana naye. Sihitaji hata kuyajua. Nijifahamu mimi tu kwamba nikiinama na kuwa na pumzi nzuri, nikitumia sana mkono wa kushoto unakuwa na nguvu na punch vizuri. Kwa hiyo huu ndo msiba ambao tuliopata katika zama za leo ndugu zangu. Kwa hiyo ismu zimekuwa shida. Utakuta anakuja mtu ambaye falme yake ni kubwa, wewe falme yako ni kubwa, wewe mganga, lakini hujifahamu, hujisomi. Hasa hujui cha kumfanyia, hujui utumie ismu gani ili upate mwongozo kutoka kwa wale walimu wako wenye uwezo wa kufanya hiyo shughuli. Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Mimi mwalimu kiongozi Al Habibi Yahya At-Tanzani. Jazakumullahu khair.